Tena taarifa yetu kuu hii leo ambapo mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ubora wa bidhaa nchini KEBS Charles Ongwae ametiwa nguvuni pamoja na maafisa wengine sita kufuatia sakata ya sukari ya magendo nchini. Ongwae sasa anazuiliwa katika makao makuu ya ujasusi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mawaziri watatu kukosa kusikizana kuhusu kuuzwa kwa sukari iliyo na sumu katika sehemu kadhaa nchini. Ongwae alikana kuwepo kwa sukari yenye sumu katika mkutano na kamati ya bunge hapo jana. Mark Namaso anaarifu.
Japo hamna taarifa rasmi kutoka makao makuu ya uchunguzi wa jinai DCI kuhusu kwa nini Charles Ongwae alikamatwa adhuhuri ya leo na kuelekezwa huko, picha hizi zaashiria mambo hayajakuwa mema kwake na maafisa wengine 12. Taarifa zingine ni kuwa jumla ya watu 74 wakiwemo maafisa wa KEBS na wale wa halmashauri ya bandari nchini huko Mombasa wanalenga kukamatwa. Tuhuma kuu ikisemekana kuhusiana na kuingizwa kwa sukari ya magendo na bidhaa zingine nchini. Kumekuwa na mkinzano wa taarifa kutoka idara kadhaa za serikali, Waziri Fred Matiang'i akisema sukari iliyonaswa ina madini hatari kama mercury, naye Charles Ongwae akisema hamna mercury ila kunayo copper na lead,
Of the sugars that we tested, we did not find mercury. We have not said we did not find the other things.
huku waziri wa viwanda Adan Mohamed akitoa taarifa nyingine tofauti. Kwa sasa hali inaonekana ya ngoma kuanza, Wakenya wakisalia kushabikia. Mark Namaswa, KTN News.